Hebu sikia, sikia kanisa. Hakuna mcha Mungu awezaye kumpa heshima Mungu wake kama haja kuwa na utulivu wa moyo na wakati na mawazo yake yamejaa ufahamu kati yake na Mungu wake. Maana unajua kikijaa, hata unapofika mahali unasema haya matendo ninayotenda hivi mbele ya Mungu ningelitenda hivi, Mungu angelitokea hapa ningelitenda jamani kweli. Unajua utulivu wa moyo ina maana ndani ya moyo wa mtu kuna nguvu ya kujiuliza juu ya Mungu wake, kila anachokusudia kutenda juu ya Mungu wake. Ndio maana wakati Mungu anasema jamani, anamjua yule ibilisi yuko kwenu, akasema hivi, msiuangalie huo mwili hata kuwasha kwake. Mungu anajua ya kwamba hiyo miili aliyotupa huwa inawashwa, lakini ufahamu huo, mawazo yaliyojawa yenye kujawa sifa za Mungu, mipango ya Mungu juu ya maisha yangu, mipango ya Mwokozi juu ya maisha yangu, mipango ya mbingu mpya, nchi mpya juu ya maisha yangu, mipango ambayo Mungu ameiweka mbele hayafanani na mwendo na tabia na matendo ya kidunia dunia, hayafanani. Kule kumejaa wema. Biblia inasema namna hii, ile mbingu tutakayokuwa tunaiendea namna hii ni mbingu ya ajabu, ni mbingu ambayo huwezi kujikwaa, ni mbingu ardhi yake ni dhahabu. Watakatifu tu wataingia mbingu ile. Ni mbingu inayowasubiri wacha Mungu, haijakanyagwa na yoyote nje ya Bwana wa majeshi, yule anayepita na kufanya ujenzi wake. Haijakanyagwa, inakusubiri. Lazima ujue mpango huo wa Mungu wako. Maisha unayoishi, jua mpango wa Mungu katika maisha yako. Hayo ndiyo aliachilia kwa bidii Paulo. Anajua ya kwamba kijana wake wa kiroho atakutana na mapito, atakutana na migogoro, atakutana na maisha ya usumbufu, atakutana na mambo ambayo yataharibu fikra. Asikate tamaa, ajue mipango ya Mungu wake. Akitembea namna hii, hata kama inafika mahali wanamdhalilisha, angalie mpango wa Mungu ulio mbele yake. Atasema Mungu naomba nitie nguvu. Anatembea namna hii, anatembea. Wakati amechoka, anamwambia Mungu, nikumbuke, ifanye nafasi roho yangu. Anamweleza Baba wa mbingu na nchi. Kuna wakati mgumu, wakati ambao mtu umejikunja, unamwambia Mungu, maana ukimwita namna hii, Bwana, Bwana, iangalie safari yangu, nitendee, nitetee, unajua uwezo wangu, hapa nimeshindwa, naomba nguvu yako Mungu. Mungu ni mwaminifu kanisa, Mungu ni mwaminifu kanisa, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu, atakutia nguvu, utavuka. Hata mahitaji ulionayo usihangaike nayo sana. Hebu angalia kumwabudu Bwana. Uwe mtu ambaye unamwabudu Bwana. Mwite Bwana kwenye malango ya nyumba yako. Uwe na wakati unaomba namna hii, unachukua wimbo unaimba, kama ni tenzi, kama ni nyimbo za sifa, unaimba, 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 unashangaa, unaanza kusikia ile huzuni inatoka ndani mwako. Jua sasa ni wakati wa Roho Mtakatifu anataka kufanya kazi, ndipo ukamwachilie pale pale, ukamwachilie, utasikia tu ta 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 ta, kuja kuangalia hivyo muda umeenda, maana Bwana wa majeshi amekutembelea. Haya ndio maisha yaliyojaa furaha. Haya ndio maisha tuliyoitiwa na Mungu. Haya ndio maisha tunaitembea na kuyachuchumilia, na Bwana yupo upande wako. Hata kama ungelikuwa umekutwa na nini, nasema Bwana yuko upande wako, maana yeye anasema hata mtupa nje mja wake, hata kutupa nje, ila ni wewe tu Kuondoka katika mikono ya Mungu aliye hai. Lakini Mungu kama alivyo, hebu sikia. Ndio maana kanisa, ndio maana Mungu ametuwekea mlango wa kutubu. Maana yake ni utakatifu wa Mungu unatenda kazi ndani ya mwamini. Huo ndio utakaso wa pili. Fika mahali, Bwana, angalia upumbavu huu, nimekukosea, nimekutenda dhambi, katika wingi wa makosa yangu kumbuka rehema zako. Wakati mwingine katika uzao wako unauombea uzao. Bwana, Bwana, nikumbukie uzao wa viuno vyangu, wewe ndio umenipa. Baba, katika wingi wa makosa yangu ninatubu, ninaungama, kumbuka rehema zako. Wakati mwingine unaandaa hata sadaka kwa ajili ya uzao wako. Nini unataka kwa uzao? Unaona, unamwendea Mungu namna hii, unakuja unamwekea sadaka, umeshaisemea, unamweleza Mungu sadaka za nyumba. Unajua nyumba yako inataka nini, wewe unajua mahitaji ya moyo. Hiyo wakati mwingine inadai sadaka. Jifunze mwendo wa Ibrahim, jifunze mwendo wa Ayubu, utaona mambo namna hii. Na Mungu ni mwaminifu, atakufikisha. Jifunze kwa bidii kumcha Mungu pasipo na shaka. Uwe mwaminifu kwa maisha ya haki, na ukamwone Mungu yuko upande wako. Usilegee kanisa, usilegee, usilegee. Maana ni heri leo una nguvu, unaweza kufanya. Saa itakayokuja mbele yako utaweza, utafanya chochote, utaweza kitu chochote. Hiyo ni neema tumepewa sisi, ukarimu wa Mungu, na tukapewa na nguvu ya uwezesho. Roho yuko ndani yake, ndani yetu, ili atuongoze katika njia yake, atukumbushe mambo mema yale ambayo Mungu anataka tuyaendee. Ni heri, ni heri. Hakuna nyakati zingine utakazoweza kutengeneza ukitoka kwenye mwili. Utakapotoka kwenye mwili, historia yako na kitabu cha matendo kinafungwa, maana unaenda kwenye ulimwengu mwingine, na sasa utavuna kwa kiwango cha maisha yako, wala sio vinginevyo. Hata ukisema nimedanganywa, hata ukisema unajua nilikuwa nawasikiliza wazazi wangu, Mungu atasikiliza. Na hata ukisema unajua niliogopa kusimama katika kweli yako kwa sababu walikuwa wanasema hivi na hivi, Mungu atasikiliza. Unajua mimi nilikuwa hivi na hivi, Mungu atasikiliza. Ni sasa. Simama kwa miguu yako, ni sasa. Kuyaangalia yaliyo mema ni sasa. Kuyatenda yaliyo mema ni sasa. Kusimama na Mungu ni sasa. Kutembea na Yesu ni sasa. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ni sasa. Saa itafika utaondoka katika mwili, utatengana na mwili. Ndio maana mimi namuomba Mungu nimalizie hilo kanisa na mimi nikiwa bado kwenye mwili, nifanye kile nilichokuahidi. Namuomba afunike, funikeni, funikeni hayo. Na mimi angalau nimalize mwendo wangu niliingia kwenye jengo